Kuwakaribisha katika mkutano wetu wa baraza la madiwani mahususi kwa ajili ya kujadili, kushauri, kupitisha mapendekezo ya mpango na bajeti kwa mwaka 2021 mwaka 2022. Aidha, nawapa pole hasa waheshimiwa madiwani, maafisa tarafa na wote mliofika hapa kwa safari kutoka katika maeneo mbalimbali kuja kuhudhuria mkutano huu muhimu wa leo. Naamini wote tu wazima na tupo tayari kujadili, kushauri, kupitisha mapendekezo haya kwa maendeleo na ustawi ya halmashauri yetu na taifa kwa ujumla. Karibuni sana. Waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa wote, kama tunavyofahamu, kila mwaka tunawajibika kuandaa bajeti. Mchakato wa bajeti huanzia katika ngazi za vijiji kwa kutumia mfumo wa fursa na vikwazo kwa maendeleo O&OD. Mchakato huu pia hupitia kwenye mabaraza ya maendeleo kata kwa ushauri na mapendekezo ya vipaumbele muhimu na baadaye ngazi za wilaya kwa mapitio ya kitaalamu, kisha kamati ya ushauri ya wilaya, baraza la wafanyakazi, kamati ya fedha na hatimaye baraza la madiwani. Waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa wote, bajeti hii imeandaliwa kwa kuzingatia miongozo mbalimbali kama inavyoonekana hapo chini. Mwongozo wa bajeti wa mwaka 2021/22, ilani ya uchaguzi ya chama tawala CCM ya mwaka 2020-2025, mpango mkakati wa halmashauri wa miaka mitano 2016-17 2021, mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2021 22 na 25 26, malengo ya maendeleo endelevu SDG 2030, maelekezo ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa uzinduzi wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 13 mwezi wa 11 2020 jijini Dodoma. Pia imezingatia mambo mtambuka na maelekezo mengine ya serikali. Waheshimiwa madiwani, waalikwa wote, mchakato huu wa bajeti mpaka kufikia hatua ya leo umepitia hatua na ngazi mbalimbali: kikao cha wataalam CMT, baraza la wafanyakazi, kamati ya ushauri wilaya DCC, kamati ya fedha, uongozi na mipango, ambapo majadiliano, ushauri na mapendekezo mbalimbali yaliyotolewa yamezingatiwa. Sasa tupo kwenye baraza hili ili kuchambua, kushauri maeneo mbalimbali yanayohitaji kuboreshwa pale itakapobidi na kisha kuipitisha ili mchakato unaofuata uendelee. Waheshimiwa madiwani, waalikwa wote, mwaka huu 2020/21, mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao hadi sasa, halmashauri ilikisia kukusanya, kupokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 38 milioni 800.9 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato. Hadi kufikia Disemba 2020, halmashauri ilipokea jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 243.8 sawa na asilimia 26.4 ya asilimia ya makisio yetu kwa mchanganuo unaofuata. Ya mapato ya ndani yatokanayo na utalii na ushuru wa huduma. Mbili ni fedha za utekelezaji wa ruzuku kutoka serikali kuu na za miradi mbalimbali ya maendeleo kutofika kwa wakati na au miradi mingine kutopata fedha kabisa. Tatu ni kuchelewa kwa mchakato wa kupitisha sheria ndogo ya halmashauri, sheria ndogo ya mazingira, ambapo tumeshindwa kukusanya viwango vipya vya tozo. Nne ni utoroshaji wa mifugo na bidhaa zingine kwa njia za panya. Hali hii inainyima halmashauri mapato. Eneo kubwa la wilaya kutokuwa na mawasiliano ya uhakika, hali inayopelekea ucheleweshaji wa taarifa za mapato kwenye POS. Baadhi ya wataalamu ngazi za msingi kutokuwa na uelewa wa kutosha taratibu za manunuzi na matumizi sahihi ya fedha za miradi. Waheshimiwa madiwani na waalikwa wote, sababu hizo na nyinginezo mbalimbali ndizo zilizotufikisha hapa. Lakini baada ya halmashauri kuliona hilo, hatua za haraka kurekebisha hali hii zilichukuliwa kwa kupanga mikakati ifuatayo ili kuboresha ukusanyaji mapato ya ndani. Mikakati ifuatayo imewekwa: kuimarisha kikosi cha ukusanyaji mapato kwa kukiongeza Nguvu ya watawala na malipo stahili ili kuwapa ari watendaji na kuongeza ufanisi katika kukusanya mapato zaidi, pamoja na kuwa na usafiri wa uhakika. Kuendelea kusimamia kata ili ziweze kufikia malengo yao ya ukusanyaji, hii ikiwa ni pamoja na maendeleo na Baraza la Maendeleo ya Kata kuweka suala la mapato katika ajenda za maendeleo ya kata na kubaini mianya yote ya utoroshaji wa mapato. Tumeainisha vyanzo vipya vya kukusanya mapato ikiwa ni pamoja na kukusanya mapato ada ya taka ngumu na ushuru wa magari stendi, kutoza ushuru wa madini, tripu za mchanga, kokoto na mawe kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi ya umma kabla ya malipo kufanyika, kuendelea kutumia mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ya ndani katika maeneo yote yenye vyanzo vya mapato, kuboresha minada ya Oloaika, Katerogani na Pinyinyi kwa kuweka miundombinu mbalimbali. Kwa kutekeleza mikakati hii pamoja na mingine tutakayoibua, tunaamini kwa kiasi kikubwa mapato ya ndani yataongezeka kwa kuwa wananchi na wadau mbalimbali watahamasishwa katika kulipa tozo kwa ustawi wa halmashauri yetu. Kwa bajeti ya mwaka 2021/22, waheshimiwa madiwani na waalikwa wote, ili kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii na utawala bora kwa mwaka wa fedha 2021/22, halmashauri ina vipaumbele vikuu saba. Moja ni kuimarisha na kusimamia mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Mbili, kuboresha huduma za elimu. Tatu, kuboresha huduma za afya. Nne, utawala bora kwa kuboresha maslahi ya watumishi. Tano, kuimarisha huduma za mifugo na kilimo. Sita, kuimarisha shughuli za uhifadhi na utalii. Saba ni kuiwezesha jamii kiuchumi. Waheshimiwa madiwani na waalikwa wote, halmashauri ya wilaya ina lengo la kuboresha maeneo ya kazi kwa watumishi na kuhakiki malipo ya kawaida ya vikao mbalimbali vya kiutendaji kwa madiwani kwa kuzingatia muundo wa kikamati, kulipa madeni mbalimbali kulingana na miongozo, kukamilisha miradi viporo kama vile vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali ya wilaya, miundombinu ya shule, madarasa, mabweni, maabara na matundu ya vyoo na majengo ya utawala na kuwezesha jamii kiuchumi. Kuendelea kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa ajili ya shughuli za kujiongezea kipato. Vipaumbele hivi vimepangwa kutekelezwa kupitia sekta na vitengo mbalimbali. Sekta ya elimu msingi. Halmashauri imepanga kuinua kiwango cha taaluma kwa kuongeza vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kuongeza ari ya kufundisha na kujifunza kwa walimu na wanafunzi, kuboresha miundombinu ya shule kwa kumalizia vyumba vya madarasa 14 katika shule za msingi Ereko, Biskene, Ormani, Rikipori, Piaya na Orikiu, Sale, Soitsambu, Masusu na Oloipiri. Umaliziaji wa vyumba 6 za walimu katika shule za Embas, Ereko na Lemeshiri na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo katika shule za msingi za Arash Bolbalbal. Elimu sekondari, halmashauri imepanga kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kumalizia miundombinu ya maabara katika shule 7 za sekondari za Arash, Lake Natron, Malambo, shule ya wasichana Ngorongoro, Samunge, Sale na Soitsambu. Kujenga nyumba 10 za watumishi katika shule za sekondari Ninokanoka, Loliondo, Soitsambu, Embaruai, ujenzi wa matundu 9 ya vyoo sekondari ya Arash na ununuzi wa vitanda 200 katika sekondari za Embaruai, Sale, Samunge na shule ya wasichana Ngorongoro. Sekta ya afya, halmashauri inalenga kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma kwa kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto kwa kuimarisha huduma za upasuaji katika vituo vya afya Arash, Sakala na hospitali ya wilaya. Aidha, tutaendelea kuhamasisha jamii kuchangia mfuko wa bima ya afya ulioboreshwa ICHF, kuimarisha usafi wa mazingira, kuimarisha huduma za lishe kwa jamii na kuimarisha huduma ya rufaa kwa wagonjwa wenye uhitaji huo. Pia kushirikiana na wafadhili mbalimbali mfano NCA, Thomason Safari, ECPAF, PATH, Amref, African Foundation, KVCV, PEC, THPS, Senepa, BMAF, Marie Stopes and Gender Health katika kuboresha utoaji wa huduma za afya. Pia katika sekta hii ya afya tumepanga kumalizia ujenzi wa zahanati za Tinaga, Masamburai na Ngoile ili kusogeza huduma kwa wananchi. Sekta ya mazingira. Kwa upande wa sekta ya mazingira, halmashauri imelenga kufanya usimamizi na hifadhi ya mazingira ili kulinda uasilia uliopo kwa kuanzisha kitalu cha miti, kusimamia usafi katika halmashauri yetu kwa kuhakikisha dampo linakamilika na kuendelea na ukaguzi maeneo ya wawekezaji mbalimbali ili kuangalia athari za kimazingira. Sekta ya ujenzi. Katika sekta ya ujenzi, halmashauri inaendelea kusimamia miradi yote iliyopo vijijini ya ujenzi wa majengo kama vile vituo vya kutolea huduma za afya, hospitali, vituo vya afya na zahanati, majosho, ofisi za vijiji na kata na kadhalika ili kukidhi ubora unaotakiwa. Sekta ya kilimo. Katika kufanikisha upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, halmashauri ya wilaya inalenga kuongeza tija katika kilimo kwa kutoa mafunzo na elimu ya ugani kwa wakulima kupitia maafisa ugani waliopo katika kata zao ili kuongeza uzalishaji wa chakula na mali ghafi zitakazotumika katika viwanda. Waheshimiwa madiwani na waalikwa wote, kama mnavyofahamu, 80% ya wananchi waishio katika halmashauri yetu ya Ngorongoro ni ya wafugaji. Hivyo kupitia sekta ya mifugo na uvuvi tunategemea kukarabati mnada wa mifugo wa Laika uliopo katika kata ya Ololosokwan ili kusogeza huduma kwa wananchi na vilevile kuongeza mapato kwa halmashauri yetu. Pia tumeona ni vyema tukaongeza thamani ya mazao ya mifugo yetu ambapo tumetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa machinjio ya Waso. Aidha, tumeendelea kufanya chanjo ya mifugo yetu kwa fedha zilizoko kwenye mfuko wa chanjo Revolving Fund. Sekta ya ardhi na maliasili. Katika sekta ya ardhi na maliasili, halmashauri imeweka lengo la kuhamasisha jamii na wadau mbalimbali kupanda na kutunza miti kwenye maeneo yao, kushirikisha jamii kuhifadhi na kusimamia misitu ya asili, kuelimisha jamii kuhusu sera na sheria za taifa za ardhi na mazingira na maliasili, kulinda maisha na mali za watu dhidi ya wanyamapori waharibifu kwa kufanya doria mbalimbali ndani ya wilaya. Kwa upande wa kitengo cha ardhi, tumejipanga kupima na kuweka mipaka katika taasisi 19 za serikali na kuboresha makazi kwa kufanya upimaji wa viwanja 100 katika eneo la mamlaka ya mji mdogo wa Loliondo na kufanya upimaji shirikishi urasimishaji wa viwanja 1000 katika maeneo binafsi. Sekta ya teknolojia, habari na mawasiliano, halmashauri imeendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kuwa na mtandao e-government. Kama ilivyo ada, tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha na kuimarisha mifumo wa kielektroniki katika wilaya yetu ili kuongeza mapato na kuboresha huduma kwa wananchi. Maendeleo ya jamii, halmashauri kupitia kitengo cha ukimwi, halmashauri yetu imepanga kutekeleza mpango wa taifa kuhakikisha kuna kuwepo na 03, yaani maambukizi mapya 0, vifo vitokanavyo na ukimwi 0 na unyanyapaa 0, kwa kutoa mafunzo ya uhamasishaji kuzuia maambukizi mapya ya VVU ukimwi kwa kutumia njia mbalimbali, kuwezesha mitandao ya vikundi vya waviu, mafunzo kwa wajumbe wa kamati za sima, mafunzo ya ujasiriamali na mitaji kwa vikundi vya waviu, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Masuala mtambuka. Kulingana na miongozo na maagizo ya serikali, mgawanyo wa mapato ya ndani yanayopatikana kwa halmashauri yetu, 40% ya mapato hayo yatumike kwa shughuli za maendeleo na si vinginevyo, na 60% ndiyo itumike kwa shughuli za uendeshaji. Mheshimiwa madiwani na waalikwa wote, napenda kuwakumbusha kuwa pamoja na nia yetu ya kuleta maendeleo kwa jamii yetu, lakini pia hiki ni kigezo tutakachopimwa nacho wakati wa kuwasilisha bajeti hii mkoani pamoja na TAMISEMI na hazina. Hivyo ni muhimu wote tukawa na uelewa kwa pamoja ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu. Nawakumbusha pia kuwa pamoja na vigezo vingine, masuala mtambuka ambayo bajeti yetu imezingatia ili kuleta usawa katika utoaji huduma huu ni pamoja na mapambano dhidi ya rushwa, hifadhi ya mazingira, uboreshaji wa lishe, michezo kama UMISETA, UMITASHUMITA na shughuli za kitaifa, Mwenge wa Uhuru na Mei Mosi. Na wageni waalika.
Kama nilivyotangulia kueleza na kama lilivyo lengo kuu la halmashauri la kutoa huduma bora kwa wananchi wake kwa kushirikiana wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa niaba ya halmashauri, napenda kutoa shukurani kutambua mchango wa wadau hao wa maendeleo ambao tulikuwa nao bega kwa bega katika kusukuma gurudumu la maendeleo wilayani kwetu. Hao ni pamoja na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, SENAPA kupitia mradi wa KFW, PC Baraza la Wafugaji, Thompson Safari, Pastoral Women Council PWC, Kanisa la Anglican, Mama Chen Kim, Kanisa Katoliki, Good Hope Foundation and Beyond, Serenda Hotel, Frankfurt Zoological Society, AMREF, African Foundation, PATH, Benjamin Mkapa Foundation, Bima, Ngenda Health na wengine wengi. Nashukuru sana na naamini ushirikiano huu utaendelea. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, sina nia ya kuwachosha sana kwa hotuba ndefu, kwa najua kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kuchambua, kushauri na kupitisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2021/22, kwa kuwa mengi haya niliyozungumzia yapo kwenye kabrasha letu. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, mwisho kabisa nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nawatakia uchambuzi mzuri wa bajeti yetu, na sasa natamka rasmi kwamba mkutano maalum wa baraza la madiwani wa kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya mishahara na miradi ya maendeleo kwa mwaka 2021/22 imefunguliwa rasmi.